Vipi ndugu yangu?
Salama. Umetoka wapi na unaelekea wapi sasa hivi?
Mi pia nimetoka huku jua kali kidogo na kwa sasa naelekea nyumbani ili niweze kupumzika.
Oh, sawa, haina noma. Mi pia nimetoka huku kazini. Na kwa sasa kuna mahali nataka niwahi ndio niweze kufika nyumbani.
Na kuna jambo ningependa tuzungumze.
Ah, kwa sasa?
Ndiyo.
Haya basi niambie.
Hapana, ingekuwa vyema tukikaa pembeni pa utulivu.
Kwa sasa nina haraka, siwezi nikakaa chini, labda nikirudi jioni.
Sawa, nitakupigia jioni ukirudi tuongee.
Haina noma bro.
Sawa, wacha mi nifike nyumbani, tutazungumza.
Ndugu yangu, muda mrefu hatujaonana.
Ah, kwema ndugu yangu.
Namna gani? Naona kama uko safari.
Nataka kufika tu hapa mbele ndio niweze kurudi nyumbani.
Vipi kuhusu chama?
Ile siku hukuhudhuria mkutano.
Ndiyo, sikuweza kuhudhuria. Kwani kuliendaje?
Tulimaliza vizuri. Walihudhuria wengi. Iwapo wewe ndio haukufika.
Eh, kweli.
Ndiyo.
Na vipi kuhusu pesa? Watu waliandika kweli?
Ya, watu walitoa pesa nyingi sana. Hata ndiyo naelekea benki kuzihifadhi sasa hivi.
Oh, ndio unaelekea benki saa hii.
Ndiyo.
Sawa, we fika na ufanye haraka. Najua hata kuhifadhi pesa kwa nyumba ni ngumu.
Eh, kuhifadhi pesa kwa nyumba si kazi rahisi. Anaweza akakwenda kwa nyumba na apotee na mali za wenyewe.
Fanya tu haraka, mi pia kuna mwenye nasubiri hapa.
Sawa, wewe endelea kumsubiri. Mimi nifike mapema nirudi nyumbani.
Sawa.
Sawa.
Hello Gash. Kuna kazi nataka ikamilishwe sasa hivi. Pia hapo nataka huyo mtu afuatwe na mfanye juu chini hiyo begi ni. Haya, kazi ianze. Nawaamini sana watu wangu. Msiniangushe. Kuna kitu umesikia?
Hapana. Hapana.
Yangu, kuna hatari mbele yako. Sasa chunge bro, kuna watu wametumwa wakuteke. Kuna begi umebeba na ndio wanahitaji. Sasa jichunge bro,